Taarifa ya habari, kuna wakati sitaki kuangalia. Nitazame hivi hivi, tutaelewana mbele ya safari. Unasema pastor, kwa nini? Ngoja nikupe akili hii kidogo ikusaidie kwenye hekima na ufahamu wako. Kila unavyojaza ubongo wako story na matukio mabaya, unauathiri. Tena kama mimi nayeongea na nyie, ndiye natakiwa niwe makini mara 7 kuliko wewe. Kwa sababu Mungu anatumia ubongo wangu kwa ajili ya kukulisha wewe. Kwa hiyo ukiharibika, zile channel za kupitisha neno lake zinaharibika. Na bahati nzuri au mbaya, mimi karibia simu zote ninazopokea ni chache napokea za habari njema. Nyingi ni za mchungaji na matatizo. Kwa hiyo hizo ndio maana mimi natakiwa, kuna saa natakiwa kukaa na kupiga magoti na kumwambia Mungu stori za matatizo nilizopokea kutwa ya leo zitoe. Maana nisipomwambia hivyo zinaganda. Unakaa siku nzima tu unawaza, jamani, yule mama alivyonisimulia kile kisa kimeniuma. Sasa kuna wakati mwingine taarifa ya habari ikiwa imejaa matukio mabaya, achana nayo. Haleluya. Jaza ubongo wako ufahamu. Unasoma magazeti, sehemu unayosoma udaku. Udaku unakusaidia nini? Unasoma vitabu, vitabu vina stories za mashetani. Mama anakula nyama za watu. Ndio unasoma hizo story. Umekazana kabisa. Niko ukurasa wa 4 sasa, nakazana kusoma. Alafu usiku unaota kitu kinakukaba. Unakimbilia kusoma Zaburi 35. Wewe tunakuuliza ulisoma nini? Akili yako ulijaza nini? Hekima. Haleluya. Haleluya. Una habari unachokijaza kwenye akili yako, unachokiingiza kwenye ubongo wako kinarekodiwa katika sehemu ya ubongo isiyoonekana kwa macho inayoitwa subconscious. Subconscious inarekodi kila kitu, yani hata hapa ninavyoongea inarekodi. Ikatokea siku uone, ufike sehemu uone zulia kama hili, ukiliona tu subconscious inakwambia lilikuwa kanisani. Hata madereva wote mlioko hapa, huendeshi gari kwa conscious, unatumia subconscious. Wakati unapofundishwa kuendesha ndipo unatumia conscious. Maana unaangalia mafuta ni wapi, clutch iko upande gani, brake iko wapi. Wote tuliojifunza magari mara ya kwanza tulikuwa tunatafutiza gia au tunatafutiza brake iko wapi. Lakini unapoendelea kuitumia gari mara kwa mara inarekodiwa kwenye subconscious. Ikiingia kwenye subconscious inarekodi gari na unaendesha gari bila kuangalia. Ndio maana unaweza ukaendesha gari huku unaongea na simu. Eh bwana, sasa hayo magunia 7 miaweke chini hapo. Huku ni huku unaendelea kabisa. Sasa ukielewa hili, utajaza akili yako hekima, utajaza vitu vinavyojenga. Haleluya. Haleluya. Mimi ninabagua mpaka mtu wa kumsikiliza. Nikiingia kwenye YouTube, mimi sisikilizi kila mtu. Hata siku moja. Yaani nina wivu na ubongo wangu kuliko unavyoweza kufikiri. Nikiingia tunaangalia hii video ya nani? Huyu mtu ni nani? Ana kitu gani ambacho kitanisaidia? Nikikuta ni upuzi, switch off. Nafuata mtu ambaye najua huyu atanilisha kinachofaa. Hata magrupu ya WhatsApp, mnisikilize, kuna magrupu mmeingizwa. Ukiona grupu halijengi, exit. Ondoka. Unakaa kwenye grupu linakujaza upupu, stori za ajabu, vitisho. Huwa nawaambia watu, hata mahubiri, ukisikiliza mhubiri hakujengi, achana naye. Usiendelee kusikiliza. Na unaweza ukaniita mchungaji, nitajuaje kwamba mhubiri huyu ananijenga au hanijengi? Ni rahisi. Kuna vitu viwili. Cha kwanza kabisa, angalia ananukuu nini zaidi. Kama anaongea Biblia zaidi, ni sehemu ya kwanza ya kumpima.
Anafaa. Tuko sawa sawa? Sio hiyo tu, hiyo haitoshi. Kuna namba 2. Angalia baada ya kumsikiliza mahubiri yake yanakujengea ujasiri au woga. Ukiona yanakujengea woga, kimbia. Maana Mungu hajatupa roho ya woga, bali ya ujasiri na nguvu. Haleluya. Leo wakati nakuja hapa, nilikuwa naongea na mheshimiwa mmoja, ni kati ya viongozi wakubwa wa serikali, mcha Mungu mzuri tu. Alikuwa ananipa ushuhuda mbalimbali jinsi Mungu alivyomuokoa kwenye ajali mbaya sana. Ushuhuda wake ulinigusa sana, kwa sababu wakati ajali inatokea wako viongozi mle ndani kadhaa. Ajali ilikuwa ni mbaya, hakumbuki chochote, alikuja tu kukumbuka yuko hospitalini, lakini waliokuwepo kwenye ajali wanamsimulia, wanamwambia, mheshimiwa, unajua wakati umeviringika, gari limeviringika mara kadhaa, na tukakuona huko kule nje, umetolewa nje kabisa, unavuja damu, muda wote tulikuwa tunakusikia unaomba. Yeye hajui hata alikuwa anaomba, hajui. Muda wote anasema tumekusikia ulikuwa unaomba mpaka ukaishiwa na nguvu kabisa. Ndio watu wakaja wakakuchukua, lakini muda wote ulikuwa unaomba. Wengine yawakute kama haya, hey, mama. Usishangae hata kwenye ndoto kuna saa unaota unafukuzwa na wabaya. Umenielewa ninachokisema? Badala ya kukemea kwa jina la Yesu unaita mama. Na mwingine mpaka anaamka anahema kwenye ndoto. Unamwambia vipi sasa, nilikuwa nakimbizwa. Wako wapi wanaokukimbiza? Lakini kuna story unasikia mpaka unafurahia, mtu anakuambia kwenye ndoto walipokuwa wananikimbiza niliwakemea kwa jina la Yesu. Unajua huyu ubongo wake umelishwa neno. Haleluya. Haleluya. Bagua. Sio kila kitu kiingie kwenye ubongo wako. Hapana. Pengine kataa kabisa. Story. Sio kila hadithi ni ya kusikiliza. Kuna hadithi unasikiliza mtu anayeendelea kusimulia tu. Mapema kabisa unasema hii hainifai, inaniathiri ubongo wangu hii. Sitaki. Unaondoka. Hata mimi ndivyo nilivyo. Nikisikia hadithi, nikiona mtu nikikuheshimu sana sana, kama nimeshindwa kuambia acha hiyo story, nimekuheshimu sana, nitachomekea story nyingine. Utanisikia na kuuliza hivi Mathayo 3, yaani maana yake sitaki uendelee na hiyo habari. Haleluya. Haleluya. Mimi kama kuna sehemu ambayo napoteza hela zangu sana ni kwenye vitabu. Vitabu, nanunua vitabu. Nikiingia Amazon naangalia vitabu ambavyo vinanifaa, naagiza, nanunua vitabu, na nikinunua naweka, najipangia utaratibu wa kusoma, na naangalia huyu mwandishi yukoje, yani hakikisha kwamba nimesoma angalau kidogo imekaa, kuliko kupiga stori za kijinga. Jaza hekima. Zungukwa na watu waliokuzidi. Hii sentence inaweza kuwa ngumu, lakini itakusaidia mbele ya safari. Nimesema zungukwa na watu waliokuzidi. Ndio ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu ambao ukiwasikiliza utapata maarifa kwao. Na ukikuta wajinga wa 4, wewe ni watano. Mbona unaniangalia vibaya? Yaani ukajikuta tunasema marafiki zako unawataja hao. Fulani rafiki yangu lakini ni mjinga. Fulani ni rafiki yangu lakini ni nani? Wakafika angalau wawili au watatu. Kama wako watatu, jua wewe ni wangapi? Wanne. Lakini ukajikuta umezungukwa na watu kuwatazama hivi unasema, fulani rafiki yangu lakini ubongo wake uko smart. Unakuta wa pili, jamani rafiki yangu lakini kichwani yuko vizuri. Jua na wewe kichwani uko vizuri. Haleluya. Na nikuambie hii tena nyingine.
Ukikuta mtu aliyekuzidi akili au fahamu anaongea, nyamaza. Kwa sababu ukiendelea kuongea unarudia tu vitu unavyovijua, ila ukisikiliza utapata vitu vipya. Haleluya. Haleluya. Nakwambia maisha yangu mimi ndivyo ninavyoishi. Nikikaa katikati, hata nikiwa nimekaa hivi, nikuta kuna mtu yuko kule mbele anafanya presentation, ninamsikiliza. Mwanzoni tutaanza kujua huu bongo uko vizuri huu. Natulia kabisa. Hata wakati mwingine nikikaa wakiniuliza maoni, siongei haraka. Namwambia endelea kuongea kwanza. Kwa sababu nimegundua hapa kuna kitu nabeba. Huyu ana vitu. Bwana, na wewe tuambie maoni yako pia. Endeleeni kwanza, nitawaambia baadaye. Kwa hiyo kuna saa usinione hapa naongea na wewe, naongea vitu vya maana. Usinione mjanja sana, na mimi natoa kwa watu wenye akili. Haleluya. Haleluya. Jaza hekima ubongo wako. Jaza maarifa. Hapa niongee na wazee wa kanisa kidogo mlioko hapa. Wazee wa kanisa mlitazame na hii mlichukue serious. Ukiwa kiongozi wa kanisa, Mzee Marekani juzi alisema sana pale kwenye Gain, ukiwa kiongozi wa kanisa lazima uwe na ufahamu kuliko waumini. Usipokuwa na ufahamu kuwazidi, watakuendesha. Unaambia mzee wa kanisa, unajua Telegram ni nini? Mzee wa kanisa hata WhatsApp hujui. Na huko ndipo kuna magrupu wako huko. Unasema mimi siwezi kudownload WhatsApp. Naambia kwa nini? Dhambi. Amri ya ngapi hiyo? Hekima. Ndugu yangu, hebu nisomee kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili. Nyakati ya Pili sura ya kwanza fungu la 10. Nyakati ya Pili sura ya kwanza fungu lile la 10. Nimesema hekima ni ujuzi, ni ufahamu. Nyakati ya Pili sura ya kwanza fungu la 10.
Neno la Bwana linasema, basi sasa nipe hekima na maarifa.
Ndio. Basi sasa nipe hekima na kitu gani?
Na maarifa.
Na maarifa. Huyo ni Suleiman alipoambiwa omba chochote. Anaongea na Mungu hivyo. Omba chochote. Akasema basi sasa nipe hekima na nini? Na maarifa.
Na maarifa.
Endelea.
Nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa.
Nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa.
Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Ndio. Imeishia hapo. Endelea kidogo fungu la 11.
Naye Mungu akamwambia Suleiman.
Naye Mungu akamwambia Suleiman,
kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako,
kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako,
wala hukujitakia mali,
wala hukujitakia kitu gani?
Mali.
Mmeona tunavyochemsha kwenye kuomba hapo sasa. Wewe ukipiga magoti cha kwanza, Mungu nibariki nipate ada. Tuko sawa sawa eh? Mungu msaidie mwanangu apate A darasani. Unashindwa kuelewa kwamba kuna A ya darasani na A ya maisha hazifanani. Oh, naongea na watu au na binadamu. Yaani unaweza ukapata A darasani lakini kwenye maisha una F. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo eh?
Wapo.
Ana elimu kabisa kabisa kabisa. Ana elimu kabisa. Kuna watu wanamponda huyu ndugu huyu anaitwa mbunge, anaitwa Msukuma. Mimi namkubali sana huyu jamaa. Yaani Msukuma na juzi juzi amedefend kabisa msimamo wake. Anasema watu wasifikiri kwamba ninaponda wasomi. Ila ninasema hivi, tunao wasomi ambao wameshindwa kuichukua hiyo elimu yao iingie kwenye vitendo isaidie jamii. Sasa ndio mgogoro wangu huo. Na mimi nakuambia wewe unayeomba mwanangu apate A, mwanangu apate sijui ngapi, hiyo sio Mungu anasema, ewe Suleiman, kwa kuwa hukuomba mali ila umeomba hekima. Mungu akamwambia kitu gani?
Wala utajiri,
Wala utajiri hukuomba. Endelea.
wala utukufu,
Wala utukufu, umesikia eh? Wala utukufu hukuomba wewe, ndio.
wala maisha za wakuchukiao.
Wala maisha ya wale wanao kuchukia.
Kuchukia
Ingekuwa ni wewe Mungu akakutokea ghafla, nikutendee nini mwanangu? Mwambia baba, wamenitesa sana. Waue wangapi?
wote.
Na ndio sababu hata maombi mengine hayajibiwi, kwa sababu unapomuomba Mungu kwamba akupe nyumba, baba nahitaji nyumba nzuri, unasema ili waliokuwa wananisema. Mungu anasema, hii mambo gani haya unayotaka wewe? Mbona unataka malipizi? Na ninapokuambia hivi ndugu zangu, ninayosema haya, nakuambia uzoefu ambao mimi mwenyewe binafsi nimeupitia kwenye maisha ya kiroho. Hadi Mungu aliponifunulia kwamba hapa umechemsha, unaomba vibaya hapa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na katika zoezi gumu, na wewe ulipitie hili, ukifaulu mambo yatakuwa super kabisa. Ambayo liliwahi kunitokea mimi ni pale ambapo Roho Mtakatifu alikuwa ananihimiza kumwombea mtu aliyenifanyia ubaya, mimi nimwombee mema.
Amen.
Ilikuwa sio rahisi, nisikudanganye. Ngumu. Amenifanyia ubaya na mimi nimejua, ila yeye anajua kwamba mimi sijui, na anakuja ananiambia naomba uniombe. Unaweza ukajikuta unasema kwa jina la Yesu Kristo, majipu yajae kuanzia kichwa. Na nikwambie, kila saa nilipokuwa najaribu kusema tofauti, hata akiwa hayupo, nilikuwa napiga magoti najaribu kuomba kinyume, nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu ananiambia unakoenda sio bado. Wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Unasema mchungaji, kwani ina faida gani? Na nikwambie statement ya Yesu ni kwa faida yako. Hata mimi nilikuwa sijui hadi siku nilipojua kwamba Yesu ananikazania kuwaombea wanaoniudhi kwa sababu ya faida yangu mimi. Faida iko hivi, kuna sheria ya asili ambayo ni ya asili. Nimesema ni ya nini? Hii haijui Mkristo au mpagani au Muislamu au Mbudha, wote wapo kwenye hili kundi. Inasema hivi, yoyote mnayowatendea wengine nanyi mtafanya nini? Ndio maana Mungu anakuambia mwanangu, wewe kwa kuwa hii sheria ya asili ipo na siwezi kukuepushia na kufundisha namna ya kuiepuka wewe mwenyewe, wapende maadui zako, waombeeni wanaokuudhi, ndipo baraka zitakushukia. Haleluya, haleluya. Na siku nilipowezeshwa na Roho Mtakatifu nikaomba kabisa kabisa, nikawa namwombea mema huyu mtu, namwombea mema, namwombea. Karoho kanauma, lakini nafanya nini? Kanauma, lakini siku nilipoendelea hivyo hadi nikasikia amani moyoni wakati napomwombea. Unajua Mungu alimjibu lile ombi ambalo nilikuwa namuombea kweli kweli. Si kwamba hakumjibu, alimjibu na akamtendea. Haikupita hata miezi mitatu akaja akaniambia nimekuja. Akamwambia haya. Akasema naomba msamaha. Kulikoni? Aliyekufanyia ile habari hivi na hivi na hivi ni mimi. Imekuwaje leo umekuja? Anasema pamoja na baraka nilizopata na uchungu mwingi moyoni, silali hadi nimekonda, nikikumbuka niliyokutendea na wewe unavyonitendea. Naomba uniondolee mzigo huu niwe na amani. Waombeeni maadui zenu. Nitaisema vizuri kesho hiyo, lakini kwa leo sikia hii. Omba hekima, omba ufahamu. Anasema nifundishe namna ya kuingia na kufanya nini na kutoka. Unajua dunia nzima mpaka hivi tunavyoongea hakuna mwenye hekima kama za Suleiman. Kitabu cha Mithali ambacho nakisoma na kitabu cha Mhubiri, baadhi ya maeneo pale ni ya Suleiman. Nimesema baadhi.
Umesikia eh? Nimesema kitu gani? Sio yote. Baadhi ni ya Suleiman. Mhubiri na Mithali. Lakini wachunguzi wa mambo ya kale wanapokuja kuangalia maisha ya Suleiman katika baadhi ya vitabu ambavyo havipo katika kumbukumbu tulizonazo, hasa mwandishi wa kihistoria Josephus anaposimulia stori zake anasema wafalme wengi ambao baadhi kwenye Biblia walikuwa wanaenda mpaka kule alipokuwa Israeli ili tu kumtembelea waone hekima. Maana wanasema yule jamaa mpaka lile hekalu pamoja na mafundi waliokuwepo alikuwa anaongoza namna ya kujenga. Alikuwa na hekima mpaka ya uinjinia. Hapa chonga hivi, anamuuliza mzee, tuchongeje? Mtaweka hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Mnakumbuka ndiye aliyeletewa kesi ya mtoto aliyeliwa nyama. Akasema yeye mfalme, tumemla mtoto. Mnakumbuka kile kisa eh? Akasema basi basi, akatwe huyu. Mama mwenye mtoto akasema, kama anachukuliwa na huyu mwingine afanye nini? Achukuliwe tu. Wanasema, nisikilize vizuri, nimesema siku moja walimchukulia ua Suleiman, ua artificial lisilo halisi. Mnajua kila kitu mnachokiona sasa hivi duniani cha sayansi hakuna kipya. Na ndiye aliyeandika Suleiman akasema hakuna jipya chini ya nini? Yote alishakuwepo. Waulize hawa mama zetu waliotuzaa sisi, hawa wakubwa wakubwa hawa. Acha hawa wengine. Nasema wakubwa waliotuzaa sisi hawa. Wakubwa wakubwa wako hapo. Miaka hiyo wakiwa wasichana, waulize. Kulikuwa na mini skirt. Mama yangu, sisi zilikuwa miaka hiyo. Sketi zinavaliwa. Mama, si ndio hivyo eh? Hii zilikuwepo wakati huo. Waulizeni hawa, hii mnaojidai siku hizi tunatengeneza nywele namna hii. Waulizeni hawa, zilikuwepo. Tena wao walikuwa wanachoma kwa kutumia vipande vya nani vya hiyo wanaelewa hawa. Hakuna kipya. Vijana siku hizi wanajidai wanavaa visuruali vyembamba. Kaulizeni wazee watakwambia. Walikuwa na visuruali wakati huo ili kivulio mpaka ukae. Umuite mwenzio kule avute. Masanja siku hizi anavaa raizoni. Waulizeni wazee wa zamani, zilikuwepo. Bonge. Hakuna kipya chini ya jua. Hata vitu artificial unaposema hivi artificial hivi, maua ya Kichina yalikuwepo. Kwa sababu hiki ninachokuambia kinaandikwa na Josephus, mtu wa zamani kabisa. Alikuwa mwanahistoria. Wanasema akaletewa Suleiman ua artificial, na wanasema hili artificial lilikuwa linafanana kabisa na lile halisi. Acha hii ya Kichina siku hizi ukigusa unajua kabisa la Kichina hili. Zama hizo ilikuwa huwezi kujua. Wanasema alivyoletewa akamwambia, ewe Suleiman mwenye hekima, tuambie ni ua gani halisi hapa? Maana kila kitu iko sawa, marashi yako sawa, ukigusa unga vile vile, tuambie na hekima zako. Wanasema Suleiman katika moja ya hekima alizokuwa nazo alikuwa na uwezo wa kuongea na wanyama. Kwa leo ukiona kuna mtu anatuma ni hapo nadhani hapo SUA wanapanya anayeweza kupima TB. Naongea na watu au na binadamu? Panya anapima makohozi yenye nini? Yenye TB. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti kuna ujanja sana. Wanasema Suleiman akaita nyuki. Akasema nyuki njoo. Maana najua lugha yao. Nyuki wakaja. Walipokuja pale akaambia tafuta asali hapo. Nyuki akaenda kwenye ua halisia. Suleiman akamwambia halisi ni hili hapa. Hekima. Na unajua kwa mujibu wa Biblia hekima inaleta mali. Naongea na watu na binadamu. Hekima inaleta mali yote ya Suleiman aliletewa na watu. Walikuwa wanakuja tu. Malkia wa Sheba alipokuja, nenda kaangalia, alikuja na ngamia zenye dhahabu na fedha na uvumba na manemane. Alichofuata ni nini? Sema hekima. Na mwenyewe anasema alivyoondoka, anasema hivi, tazama niliyoyaona hata nusu haifiki. Yaani niliyosimuliwa ni kidogo nikilinganisha na uhalisia. Suleiman.
Ndio maana siku hizi nikuta watu wanaweza kuongea na mbwa, sishangai. Na shetani unajua hata mazinga mbwa mnayoyaona mengi, msije mkadhani kwamba shetani ni mtaalamu. Shetani amekopi na kupesti vya Mungu. Kwa mimi nikisikia tu huku kwa Wahehe, sijajua kama ni kweli au ni kwa nimekosea, sio kwa Wahehe. Kuna watu, kuna ukoo fulani ambao unaweza kuongea na viboko. Maeneo yale yenye viboko wale wa maji wale. Wanaweza kuwaita viboko wakaja, watu wakaangalia wakarudi. Sishangai. Shetani amekopi na kupesti tu vya Mungu. Maana ukisema kama ni kitu cha ajabu sana, na mimi nakwambia, kamuulize Samsoni, mbona aliongea na mbweha? Wakaja akawafunga moto, wakaenda kuchoma mashamba ya Wafilisti. Hekima. Na nikwambie, kama huna kitu hutazungukwa na watu. Nimesemaje? Kabisa. Hekima. Kabla hujaanza kuwekeza katika biashara yoyote, tafuta ujuzi wa biashara kwanza. Watu wengi wanafeli kwenye biashara, wengi sana wanafeli kwenye biashara. Ukija ukiuliza kwa nini umefeli biashara, hakwenda kutafuta. Na usije ukaamini kwamba eti wafanyabiashara wote wana roho mbaya, sio kweli. Wenye roho mbaya ni wajinga. Wanafikiri kwamba eti akikwambia mbinu yeye hatafanikiwa. Hii dunia ina utajiri wa Mungu mwingi, hatuumalizi. Hautaisha. Nenda kaa chini, jadili na watu wengine, elewa walifanya nini, wao walifeli wapi, wakafanikiwa wapi. Jaza akili yako hekima. Ninyi ambao mnanitazama hapa, ambao ni wasomi, unaweza Kiingereza unakijua vizuri, unaweza kuingia YouTube. YouTube ina ujuzi wa kila kitu unachokitaka. Kama nilivyowaambia, kuna hekima huko na kuna ujinga humo. Mimi nikihangaika na kitu chochote kile, nataka kujua kitu fulani, sikijui kutengeneza, naingia YouTube naangalia tu kinatengenezwaje. Katika vitu ambavyo mimi niko makini navyo sana ni kile ambacho kinaingia kwenye mwili wangu. Niko makini mno na chakula. Kesho nikiongelea habari ya ujuzi, utajiri mwingine, nitagusa hili na kuna vingi nitawaambieni kuhusu afya yako. Sasa kwa vile kuna vitu napenda kwamba hiki kinanifaa kwenye afya yangu, lakini sijui kinatengenezwa namna gani. Mimi sipendi kumwambia mke wangu nipikie hiki ili hali sijui kinavyopikwa. Mimi namwambia huku namuonyesha kinapikwaje. Wewe naambia njoo, napenda hiki. Sasa hicho kitu ni kipya sikijui. Naambia njoo nikuonyeshe. Au njoo tuangalie wote YouTube. Tunaingia YouTube pamoja, tunaangalia pancake inapikwaje. Changanya hapo. Mpaka leo ukiuliza, hasa huyu mtoto wetu wa mwisho ndio muongeaji sana, anakuambia kuna pishi la baba. Maana anajua tu nikianza kuangalia mapishi asema leo kuna pishi jipya, leo kuna, anauliza baba leo kitu gani kipya umekigundua huko? Ujuzi uko humo ndani. Simu ikinisumbua, kuna kitu imesumbua. Naangalia. Juzi kompyuta yangu ilisumbua haichaji. Nimejaribu haichaji. Nikaingia YouTube nikaangalia, nikaweka aina ya kompyuta, nikaweka neno vizuri kwamba hii kompyuta haichaji. Nikaanza kusoma. Hakuna shida mpya duniani, kila shida ilishapata watu. Jifunze kwenye shida za wengine. Wewe una mimba ina miezi miwili, kuna maumivu unayapata hata kabla daktari yuko mbali hujamuona. Kuna vingine ukienda daktari anakuambia tu, anakutazama anakuambia hii ni kawaida. Lakini ungeingia kusoma complications za mimba miezi miwili, utakuta zimeelezewa hapo: kukosa usingizi, kusikia kutapika. Hiyo. Kama wewe ni mwanamume ndio uko kwenye ndoa, umeona complication kama hizo kwa mke wako, anza kujifunza, ingia, pata hekima ya vitu hivi. Maana mwanamke akiwa na mimba unajua kabisa kwamba homoni zinabadilika kila baada ya dakika. Anaweza akataka chungwa sasa hivi kabisa, ana shida ya chungwa, unaweza ukatolewa hapa ukaenda mpaka mjini kutafuta chungwa, ile unarudi tu parachichi. Unaweza kumwambia tusitaniane sasa hapa.
Hivi hapa anaweza akakwambia kabisa, nikisikia harufu ya Colgate nasikia kichefuchefu. Kesho unamkuta analamba Colgate. Wewe vipi sasa? Nasikia raha kabisa. Lakini ikiwa unajua kati ya vitu ambavyo vilinivutia sana kusoma psychology ni vitu vingi, lakini mojawapo ni hii. Nilikuwa na maswali mengi kuhusu tabia za watu. Mbona huyu mtu anakuwa hivi? Maana kuna watu nilikuwa naona kabisa ananikera kwa tabia zake.